Gani naagiza vitu vyangu nje ya nchi. Je, fuatilia tutorial utaweza kujua kwa namna gani unaweza ukaagiza na ukapata mzigo wako salama kabisa bila kuwa na bughudha yoyote au kupotea. Kwa ambacho unatakiwa ufanye, unaweza ukatembelea website kama kuna Amazon, vile vile kuna Kikuu, vile vile kuna Alibaba. Lakini mimi ambazo natumia sana sana ni Kikuu kwa wale ambao wanaishi Tanzania, lakini iko all over the Africa nadhani. Kwa hiyo kama unataka kujua namna ya kuweza kuagiza kitu chochote Kikuu na vile vile ukaja kupokea mzigo wako vizuri tu pia, basi fuatilia tutorial na utaweza kujua kwa namna gani unaweza ukafanya. Kwenda App Store, wale wanatumia iOS au Android, ukaenda kwenye Play Store ukadownload hiyo application yako ya Kikuu. Kwa mfano kama hii hapa itakuwa ukienda pale uka Google ukaandika Kikuu pale watakuletea. Kwa hiyo inaitwa Kikuu Online Shopping. Kwa hiyo ukishamaliza utainstall kama kawaida, fuata taratibu zote unazofuata. Then ukishamaliza hapo unaifungua Kikuu yako. Kwa hiyo ukifungua Kikuu itakuwa inaonekana kama hivi ilivyo. Hapa chini kwenye drop down menu hapa kuna home, kuna categories, kuna show, kuna carts, kuna my Kikuu. My Kikuu hapa ni ndio hiyo account yako sasa ambayo unatakiwa register, uweke, uandike majina yako, uandike email nini, utatumiwa nani ya kuconfirm nani yako account yako ili iwe active. Kwa hiyo baadaye utarudi kwenye home. Home hapa ndio utakutana na vitu ambavyo vinauzwa katika Kikuu. Categories hapa ni ziko classified bidhaa kulingana na wewe utakavyo. Kuna clothes, kuna shoes, kuna luggage nini. Kwa hiyo computer and office, vitu vyote vinakuwa hapa. Kwa hiyo unachagua kitu ambacho unataka labda kuorder. Kwenye shows hapa wametengeneza videos ambazo kwa ajili ya kuonyesha, labda unaweza ukaplay ukawa unaangalia nini na nini, then una nani ukipenda yote utabuy. Hapa cart ni zile item ulizozichoose then ukaziadd kwenye cart kwa ajili ya kufanyia payment. Kwa mfano kama mimi hapa, kwa hiyo ukienda kwa mfano kama hapa kuna limited offer, kuna inida, kuna new arrival. Kwa hiyo hizi inida ni zile business ambazo tayari ziko Bongo hapa. Kwa for instance ukiagiza labda umependa hii begi, ukiklik hapa, ukiklik labda tuseme naweza nikaamua kusearch hapa, labda ni search mouse. Search mouse zitakuja zote ambazo nataka. Kwa hiyo labda na pick hii hapa, then ambapo kwa hiyo nitakifanya nitaklik kwenye kubuy. Kikubuy nitachagua hapa nahitaji gray au red au blue au black. Kwa hiyo nachagua gray then na confirm. Kwa hiyo your item has been added to cart. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye, nenda kwenye cart. Cart ndo zile item ulizochagua kwa ajili ya kufanyia payment. Kwa hiyo baadaye nakuja kwenye cart hapa nachagua labda na mwisho hapo, then na click kubuy then na confirm. Hapa naambia ni select nini gray nani color, then nikimaliza, kwa hiyo nani itakuwa inaonekana kama hivi hapa. Kwa hiyo ukirudi hapa utaona kuna tayari una check out. Kwa hiyo una check out ni shilingi ngapi? Unaangalia hapa ni total kiasi gani, then unafanya confirm order kwa ajili ya kufanya adding now that you can deliver your parcel so that said you have add now. Then kama una nili una save kila kitu, utaweka disk nini whatever unachotaka kufanya, then utafanya payment.
Even when we're not watching it,
Ukishafanya payment itakwambia uweke namba ya siri, utaweka namba ya siri kila kitu. Then ukishaweka namba ya siri utafanya payment, utamaliza.
Incredible
Kwa hiyo then hapo utarudi kwenye My Kikuu.
And the
Ukirudi kwenye My Kikuu hapo na click, then utaona pending payment. Hizi ni ambazo zile payment ambazo hujazifanyia malipo, lakini kuna in transit, maana yake hizi ziko labda umeziagiza ndio zipo njiani. Kwa mfano kama mimi hapa tayari na mzigo wangu nimeuagiza, nikitaka kutrack sasa hivi uko wapi na track, kutrack inaletewa, unaona sasa hivi location inasoma Tanzania. Kwa kama location inasoma Tanzania, maana yake mzigo wangu ushasafirishwa kutoka China. Ukitaka kuona ile expiration unaangalia hapa kwamba siku 9 zilizopita Mzigo wangu ulikuwa shipped from China ukaenda Guangzhou House, Guangzhou Airport Tanzania, Dar es Salaam, jana ndio umearrive. Sasa hivi una location ananiambia your parcel is ready for transit to station ambayo unatakiwa uje mbele. Kwa hiyo ndio namna tu fupi hapo ya kuweza kufanya kuagiza mtandao wote nani yote bila kuwa na buku.